Tunamshukuru Mungu wetu tena kwa nafasi hii nyingine ya kutukutanisha asubuhi hii. Sifa na utukufu ni vya kwake. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza jana lenye kichwa kinachosema wito wa kutoka. Wito wa kutoka. Na jana tulipokuwa tukianza, tuliona tunatamani kwani tujifunze somo hili. Tunaishi nyakati ambazo zina mfanano sana na nyakati zile za Bwana alipokuwa anafanya, nyakati zile za wana wa Israeli katika kutimiza miaka yao ya kuanza katika mianzo na mchakato wao wa kutoka katika nchi ya Misri kuja katika nchi ya Kanaani au nchi ya ahadi. Tunaishi katika kipindi ambacho ujumbe unaotakiwa ni ujumbe wa kutoka, kuihama dunia hii, ujumbe wa kuihama dunia hii ambayo sio mahali petu. Sisi ni wapitaji katika ulimwengu huu. Na jana tulianza kwa kuona ujumbe wa kutoka unapotaka kutoka kutolewa, jinsi shetani anavyopambana ili ujumbe huu usipate usikivu kwa watu wanaokusudiwa. Na hiyo ndiyo sera yake katika vipindi vyote. Na kama tunavyoona ya kwamba kila kilichotendeka lazima kijirudie, kama ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo jana tulipoishia, tuliishia kwamba baada ya kuibuka mfalme mwingine na akaiona nguvu ya wana wa Israeli katika nguvu, lakini katika maarifa, akaona ya kwamba hawa watu tusipowadhibiti haiwezekani, watatutawala hawa. Kwa hiyo ni heri akatumia jitihada zote kuwadhibiti. Ndiyo sera hiyo anaendelea nayo hata sasa. Na jana tulianza kwa kuona ya kwamba Farao akasema na tuwatendee kwa akili. Na katika kuwatendea kwa akili, maana yake hapa imetumika akili, lakini maarifa, tuwatendee kwa busara, tuwatendee kwa akili, tuwatendee kwa busara, maana yake kwa hekima ya hali ya juu, ili wasije wakatutawala. Ndicho anachokifanya kwa sasa. Na tukaona ya kwamba alipokuwa akitenda kwa akili, moja ya mbinu ya kwanza aliyoitumia akasema tuwatese hawa, tuwatese kwa bidii. Wakawatesa kwa kila namna, lakini kwa kadri ambavyo wanawatesa, walivyowatesa, waliwaingiza kazini, na mateso waliowapatia ni kuwaingiza kazini, maana yake waliwaweka bize bize hujapata kuona. Ukisoma lile fungu la fungu ambalo tulianza nalo katika kitabu hicho cha Kutoka sura ya kwanza, waliwaweka bize kiasi kwamba hawakupumua. Katika lile fungu la 10 nasema tuwatendee kwa akili, lakini 11 akasema tuwaweke bize, wasimamizi wao wakawatesa kwa mizigo. Sasa hekima iliyokuwa hapo au busara aliyokuwa anaisema hapo, waliwatesa kwa mizigo na kuwafanya wajenge, wamjengee Farao miji. Kwa walikuwa bize katika kujenga, lakini kujenga kwao hakukuwa kunawasaidia wao, bali walikuwa wanajenga ufalme wa Farao. Lakini kadri walivyowatesa, tukaona ya kwamba walikuwa wanaongezeka, na walivyokuwa wanaongezeka, bado kuongezeka kwao hakuna faida kwao, wanaongezeka, lakini wote nguvu zao zote wakitumia kujenga ufalme wa Farao. Ndivyo tukaona ya kwamba sasa ni wakati ambapo watu wako busy sana, wako busy, wanakimbizana huku na kule, Hata saa nyingine wanasahau mambo ya ibada, wanasahau mambo, kazi zimewabana, wako bize katika ulimwengu, wanapambana wakiujenga ufalme wa Farao. Hiyo ndio akili anayotumia Ibilisi kwa bidii sana, kwamba hawa tusipowatendea kwa busara hawawezi. Kwa hiyo hata kama wakipambana na wakipu bize kwa nguvu zote, na unashangaa kama hivyo. Ndiyo maana kwa ubizi wote tulionao, watu wanafika nyumbani wamechoka, hamna ibada, familia hazisali, haziombi. Tuwakipu bize, tuwatendee kwa busara, hawa watatuzidi. Maana shetani anajua kwamba ujumbe walionao kwa sasa ni ujumbe wa kuihama dunia hii. Leo tunaendelea kuanzia hapo, tunaendelea na hilo neno ya kwamba tuwatendee kwa busara, tuwatendee kwa akili, wasije wakatuzidi hawa wacha Mungu wa zama hizi za mwisho. Katika fungu lile la 12, kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Lakini sasa fungu la 15 anaendelea, na hapo ndipo leo tutaangalia. Anasema mfalme wa Misri akasema na wazalishaji wa Ebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati muwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Tuombe. Mungu wetu tusaidie kuelewa hapa pia, utufundishe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Huyu Farao anaendelea na mbinu yake ya kivita ya kutenda kwa busara na kwa akili. Anasema ya kwamba akaongea na hao wazalishaji waliokuwa wanasimamia, akasema ya kwamba mnapowazalisha hawa wanawake wa Kiebrania, basi mkimwona mtoto mwanamume muue, mkiona mtoto mwanamke mwacheni aishi. Mara nyingi katika mafungu haya tunaelewa vizuri kwamba swala hili lilikuwa linakuja mbele. Shetani alikuwa anaona mpango wa kuzaliwa kwa Kristo pia. Aliona mpango wa kuzaliwa kwa Kristo, kwa hiyo akaona ya kwamba atafanya jitihada yake kuzuia mpango huu kwa kuona ya kwamba auwe watoto wa kiume ili wasiongezeke. Lengo lake ilikuwa ni kwamba ili wasiongezeke. Nakumbuka haya mateso yaliyoanzishwa hapa hayakudumu kwa siku mbili, yalidumu kwa muda wa miaka 400, wanasota wakijenga ufalme wa Farao, sio siku mbili au mwaka mmoja. Kwa unaposikia wanawaua watoto wa kiume, maana yake walikuwa wanaua kizazi. Kizazi katika Agano la Kale walikuwa wakiendesha kizazi, wakihesabu kizazi baada ya kutimia miaka 100. Walikuwa wanaua vizazi vinne hapo. Watoto wa kiume wanasota, wanauawa. Kwa hiyo ilikuwa ni mauaji, sio ya siku moja, sio ya siku mbili, sio ya siku tatu. Yalikuwa ni mauaji ya muda mrefu ya kuua watoto wa kiume. Na huku tunaelewa kwamba hili tukio lilikuja kujirudia wakati wa Yesu anapozaliwa. Pale Herode aliposikia akaagiza watoto wote wa kiume wauawe ili kuzuia mpango. Ibilisi alikuwa anajua. Lakini sasa leo ngoja nikuonyeshe kidogo pia, twende mbele kwamba ikiwa ilitokea kipindi hicho na katika kipindi chetu, je, hili jambo linajirudia? Shetani je, anatenda kwa akili juu ya jambo hili? Nje na vile lilivyojirudia kwa Kristo, tunapokuwa katika harakati za kuondoka kutoka ujumbe wa kutoka katika ulimwengu huu, je, hili jambo analifanyeje Ibilisi? Shetani akimtumia Farao aliwaambia wazalishaji waue watoto wa kiume wote na watoto wa kike wabaki. Katika ujumbe tunapoelekea mwisho wakati wa kufungwa kwa historia, jambo hili linajirudia sana sana sana, na hata sasa linaendelea. Kutenda kwa akili kwa kuwaua watoto wa kiume. Tunapokaribia mwisho wa wakati, Biblia inamtaja mwanaume au mwanaume kama kichwa cha mkewe. Mwanaume anafananishwa na Kristo kama Kristo alivyo kichwa cha familia, kichwa cha mkewe, Kristo alivyo kichwa cha kanisa.
ndivyo mwanaume anatafasiriwa kama kichwa cha mkewe. Maana yake akiwa na tafasiri nyingi kwamba mwanaume ni kuhani katika familia, mwanaume ndiye msimamizi wa mambo ya kiroho katika familia, mwanaume ndiye kuhani anayehakikisha ibada katika familia. Kwa kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati, shetani anatumia mbinu hii aliyoitumia katika zama zile ya kwamba waueni watoto wa kiume na watoto wa kike wabakie. Ngoja nikupatie tu kidogo kwa ufupi ulione hili jambo lilivyo na upana wake. Katika zama hivi za hivi karibuni, shetani huwa hana mpango wa muda mfupi, na unakumbuka ya kwamba ukitaka kubadili kizazi tumia muda mrefu, tumia muda mrefu. Katika hivi zama, ngoja nikuonyeshe tu kwa ufupi ilivyokuwa kwamba kwa kadri hii mbinu inafauluje kwa sasa. Je, tupo katika zama hizi na hii mbinu anaitumia ya kuwa watoto wa kiume? Katika zama hizi za hivi karibuni kumekuwa na kampeni kubwa sana, kubwa, ambayo kampeni hiyo ilikuwa ikiendeshwa na mashirika makubwa ya hapa na pale katika ulimwengu, baada ya kuonekana kama mtoto wa kike amesahaulika, haki akapewa mtoto wa kike, habari ya elimu wanawake nini, hizi harakati za wanawake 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 wanawake, habari ya elimu sijui habari ya uhuru wa kufanyaje, kusoma, sijui kazi. Sasa kwa muda mfupi siwezi nikaeleza mambo yote na maazimio yote yalivyokuwa, kazi nini, wanawake wakapewa uhuru wa kila namna. Mtoto wa kike amesahaulika, mtoto wa kike, mtoto wa kike. Kampeni imedumu kwa muda mrefu toka kipindi kile cha Beijing Conference, imedumu kwa muda mrefu. Hiyo kampeni haikuwa sio ndogo kama unavyoifikiria. Hiyo kampeni ndiyo kama hii aliyokuwa ameitumia katika mchakato wa kuangamiza Waisraeli. Ngoja nikuonyeshe saidi yake ilivyo, ambavyo ilivyo sasa, na ndio ungane na hili ya kwamba wanapopatikana watoto wa kiume basi wamalizeni, mtoto wa kike waacheni waishi. Kwa kadri tulivyoendelea mbele katika kampeni hii ambayo imekuwa ikifadhiliwa na mambo ya ulimwengu, ndiyo maana utaona ya kwamba watoto taratibu, hata kanisa kwa sasa linaendelea linarudi sasa kushtuka na kuona ya kwamba watoto wa kiume wanasahaulika. Lakini kwa kadri tunavyoendelea mpaka kanisa linakumbuka ya kwamba, au watu wanapokumbuka ya kwamba sasa kumbe tunaishi katika kipindi ambacho watoto wa kiume wamesahaulika. Wakati ulimwengu unarudi sasa kwa mataifa yanayorudi, anasema watoto wa kiume wanasahaulika. Tayari shetani amekwisha kufaulu katika masuala ya kisaikolojia kubomoa mfumo wa watoto wa kiume. Ngoja nikuonyeshe vizuri uone hapa. Waueni watoto wa kiume, wabakizeni wa kike. Na ndio maana unaona katika wakati zama tulizonazo, saikolojia, shetani hajatumia njia hii ya kuua moja kwa moja kama alivyoitumia kule, kama alivyotumia kwa wana wa Israeli kwa kuua na kunyonga. Hapa ametumia saikolojia katika psychological, ametumia kuwaua. Na ndio maana unaona katika zama hizi watoto wa kiume baada ya kusahaulika wakaja na wazo moja katika akili zao ya kwamba kwa sababu sisi ni watoto wa kiume hatuna haki katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ili upate haki za kuishi vizuri, ili upate haki za kukaa vizuri, ili upate haki za kuendelea vizuri na kusurvive katika ulimwengu huu, lazima uwe mtoto wa kike. Hiyo ndio aliyoitumia, trick anayoitumia, na ndio tunaenda nayo katika nyakati hizi za mwisho. Na ndiyo maana unaona sasa watoto wa kiume baada ya kuona jambo kama hilo wakaanza kubadilika, kubadili ili wawe watoto wa kike. Maana wakaona ya kwamba ili upate haki katika ulimwengu huu, ili uishi vizuri, ili upate elimu, ni lazima uwe kama mtoto wa kike. Na hiyo sera anayoitumia baadaye ni lengo lake ni kuwa huko mbele kwamba tunakoelekea ndoa zitakuwa ni changamoto sana sana. Na ndio maana ngoja nikuonyesha matokeo yake ya kampeni hii.
Baada ya watoto wa kiume kuona kitu kama hicho ambacho ndicho tunaendelea kujifunza, waueni watoto wa kiume, watoto wa kike waishi, utagundua ya kwamba sasa wanaume wakaanza kuakti katika ulimwengu tulionao kwa sasa. Na nyinyi mnapopita mnaona kwamba sasa vijana wa kiume wanaakti kama vijana wa kike. Ndio maana unaona sasa vijana wa kiume ndio wanatoboa masikio, vijana wa kiume ndio wanasuka nywele, vijana wa kiume sasa wanapaka wanja, vijana wa kiume sasa wanavaa sketi, vijana wa kiume sasa wanavaa magauni, vijana wa kiume sasa tulionao wasomi walio katika vyuo vikuu, wasomi wenye degree, wasomi wenye master, ndio wanasuka nywele, ndio wanavaa, ndio wanapaka wanja. Hao wasanii wakubwa mnaowaona ndio wanavaa magauni, ndio wanavaa sketi. Maana yake wanaendelea kubomoa mfumo. Waueni watoto wa kiume, tuachieni watoto wa kike waishi. Maana yake kama watoto wa kiume ndio wanavaa sketi, kama watoto wa kiume ndio wanavaa magauni, kama watoto wa kiume ndio wanasuka nywele, kama watoto wa kiume ndio wanaakti kama wanawake, ni vigumu sana watoto wa kike kukuta wanaakti kama baba. Kwa sasa wapo, ijapokuwa wanafanya kwa udogo, lakini sasa hivi ni rahisi sana watoto wa kiume kuakti kama wanawake. Waachieni watoto wa kiume waishi, wa kike, wa kiume uweni. Maana yake ni nini? Hawa watoto wa kiume, hawa watoto wa kiume kama hawa ndio sasa wanaakti kama wanawake, unategemea huku mbele kutakuwa na ndoa? Unategemea hawa watoto ambao wa kiume sasa wanaakti kama wanawake wataoa na wataishi na wanaume, wanawake? Nasikiliza vizuri tu kwamba hawa tunaowaona wanaume wa sasa, ikiwa hauna mtoto wa kiume, hawa ndio wanategemea kuja kuoa watoto wa kike, hawa ndio wanategemewa kuja kuwa baba wa familia, hawa ndio wanategemewa kuwa vichwa vya nyumba. Na ndio maana sasa watoto wa kiume wanahangaika katika ulimwengu huu kwa sasa. Ukipiga picha ukaangalia tunakoenda, na hii ni mianzo tu, katika nchi zingine hizo kumekwisha kuharibika, hakuna watoto wa kiume tena. Watoto wa kiume wapo wanavaa tu kwa majina, lakini hawana chochote. Leo ukiangalia hata ndoa zinazofungwa za wasanii wakubwa hao na watu wa maarufu, unashindwa kuelewa kwamba kati ya muoaji na muolewaji ni nani, maana wote wanafanana. Mke amepaka wanja, mume amepaka wanja, mke amesuka nywele, mume amesuka nywele, huyu amevaa hivi, huyu amevaa hivi, mume amevaa hereni, mke amevaa hereni, mume ana mkufu, mwanaume ana mkufu. Unashindwa kuelewa yupi mume kati ya hawa na nani ataongoza mwenzake. Sera hii anaitumia, na ndio maana katika kipindi hiki Bwana anatuhitaji wazazi, japo tutaanzia kesho. Katika kipindi hiki Bwana anahitaji, anatafuta watu ambao watasimama kama hawa Shifra, lakini watasimama kama mama yake na Musa, ambapo alipoona sheria ya kuwa watoto wa kiume alikumbatia mtoto wake kwa kumpa maadili, alimwombea mtoto wake, alifunga na kuomba. Naishi katika zama hizi ambazo sera huwa watoto wa kiume, ondoa kizazi hiki cha wanaume, wawe kama wanawake. Mkiwaona wanaume uweni, mkiona wa kike waacheni, wapeni nguvu, akijua ya kwamba wanaume wanapokufa hakuna familia, wanaume wanapokufa hakuna nyumba, wanaume wanapokufa, wanapouawa hakuna maendeleo yatakayoendelea. Watahitajika. Kesho tutaanzia hapo katika sera hii, uone jinsi gani Bwana anavyotafuta katika nyakati hizi kwa sasa watu watakaosimama kwa zama hizi, wabakiza watoto katika njia inayoeleweka. Bwana atusaidie. Wito wa kutoka, Bwana anatuhitaji sasa kumsikiliza kwa umakini, wazazi kusikiliza kwa umakini, walezi kusikiliza kwa umakini, nini Mungu anahitaji katika zama hizi anapohitaji kutoa wito wa kutoka katika dunia hii na kutupeleka katika nchi ya ahadi. Bwana atubariki na bariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen.